Elfu ya Wapalestina waliokimbia makazi yao wameendelea kurejea kaskazini mwa Gaza iliyoharibiwa na vita baada ya Israel na Hamas kufikia makubaliano ya kuachiliwa kwa mateka wengine sita. Kulingana na serikali ya Hamas huko Gaza, zaidi ya Wapalestina 300,000 waliweza kurejea mchana wa hapo jana. Mengi zaidi ni katika taarifa ya Silvia Mwehozi.
Umati mkubwa wa watu umeshuhudiwa katika ujia wa Netzarim ambao sasa umefunguliwa kuelekea kaskazini mwa Gaza, wakiwa wamebeba chochote kilichosalia, huku mikokoteni ikionekana kulemewa na magodoro na vitu vingine muhimu. Serikali ya Hamas huko Gaza ilisema zaidi ya watu 300,000 waliokimbia makazi yao wamerejea wakati wa mchana katika majimbo ya kaskazini, eneo la Gaza lililoathiriwa vikali na vita. Kulingana na ofisi ya vyombo vya habari vya serikali inayoongozwa na Hamas, mahema na magari yanayotumika kama nyumba yanahitajika katika jiji la Gaza na kaskazini kwa ajili ya kuhifadhi familia zinazorejea. Kundi hilo la Hamas limetaja hatua ya kurejea kama ushindi kwa Wapalestina na ishara ya kushindwa kwa mipango ya uvamizi na kuwahamisha raia. Mmoja wa raia wa Kipalestina ambaye alijeruhiwa wakati wa vita anaelezea namna alivyopotezana na familia yake wakati wakirejea Gaza.
كنت أنا وأهلي مشينا من عند
Nilikuwa na familia yangu, tulitembea kutoka Nuseirat.
واحنا بنمشي عند الواد فرقنا عن بعض، ولهالقيت طول الطريق ما لقيت حتى شربة ماء ولا لقيت.
Tulipokuwa tukitembea kando ya wadi, tulitenganishwa. Nimetembea njia yote, sijaweza hata kupata maji ya kunywa.
كل شوي حتى العكاز، العكاز فلت معه بحجرة كل حياتنا مأساوية، يعني ما صدقنا نحن
Maisha yetu ni ya kusikitisha. Hatukuamini kama tulikuwa tunaelekea nyumbani, halafu tukatengana. Sijui niende wapi, nilale wapi au nifanye nini, hatujui chochote tena.
مش عارف وين بدي أروح، وين بدي أنام الليلة، إيش بدي أسوي، والله بطلنا عارفين شيء.
Makubaliano tete ya kusitisha vita na kuachiliwa mateka yaliyofikiwa kati ya Israel na Hamas yanalenga kukomesha vita vya takriban miezi 13 vilivyoanza na shambulizi la Hamas la Oktoba 7 mwaka 2023 dhidi ya Israel. Serikali ya Israel ilisema siku ya Jumatatu kwamba mateka wanane waliokuwa wakishikiliwa Gaza, ambao walipaswa kuachiliwa katika awamu ya kwanza ya makubaliano, walikuwa wamekufa. Hayo yakijiri, rais wa Marekani Donald Trump hapo jana Jumatatu alisisitiza nia yake ya kuwahamisha Wapalestina kutoka Gaza hadi katika maeneo salama kama vile Misri au Jordan na kusema kwamba atakutana na waziri mkuu wa Israel Benjamin Netanyahu hivi karibuni. Trump aliwaambia waandishi wa habari Jumatatu jioni kwenye ndege ya Air Force One kwamba angependa kuwaona Wapalestina wakiishi katika eneo ambalo wanaweza kuishi bila usumbufu na mapinduzi na ghasia. Jumuiya ya nchi za Kiarabu imepinga vikali kauli hiyo ya Trump na kuonya dhidi ya majaribio yoyote ya kuwang'oa Wapalestina kutoka katika ardhi yao. Jordan na Misri nazo pia zimekataa pendekezo hilo la Trump la kuwahamisha Wapalestina kutoka katika ardhi yao.
Ni ripoti yake Silvia Mwehozi, asante sana. Rais wa Marekani Donald Trump ameendelea kutia saini msururu wa maagizo na ametia saini agizo kuu la kuondoa wanajeshi kutoka kwa kile alichokiita itikadi ya watu waliobadili jinsia, hatua ambayo wanaharakati wa jamii za watu wanaoshiriki mapenzi ya jinsia moja wanaona kama ukiukwaji wa haki. Saumu Njama na taarifa kamili.
Katika mfululizo wa maagizo mengine kuhusiana na jeshi, Rais Trump ametia saini amri ya kurekebisha sera jumuishi katika Wizara ya Ulinzi ambayo inalenga kuwazuia watu waliobadilisha jinsia kuhudumu katika jeshi la Marekani. Katika muhula wake uliopita, Trump alijaribu kuchukua uamuzi kama huo, lakini alikabiliwa na vikwazo vya kisheria na sasa anasema agizo hilo litahakikisha Marekani inakuwa na jeshi imara zaidi duniani. Katika agizo lake, Trump alidai kuwa vikosi vya jeshi vimekumbwa na itikadi kali za kijinsia ili kuwaridhisha wanaharakati na kwamba hali nyingi za kiafya, kiakili na hata kimwili haziendani na jukumu la kufanya kazi.
Look, I have great respect for the community. I think I have,
Nina heshima kubwa kwa jumuiya hiyo. Nafikiri ninaungwa mkono au nimepata uungwaji mkono mkubwa kutoka kwa jumuiya hiyo. Nilipata kura nyingi kutoka kwao, lakini mtu aliyebadili jinsia, wanajeshi wanafanyia kazi. Imekuwa hali ngumu sana, na nadhani inawafanyia watu wengi neema kwa kujitokeza na kusema tu limekuwa suala gumu sana kwa jeshi, na nadhani nimelisaidia pakubwa jeshi kwa upendeleo mkubwa.
And I think I'm doing the military a great favor.
Aidha, Trump ametoa wito wa Marekani kuanzisha mfumo wake wa ulinzi wa makombora unaofanana na mfumo wa ulinzi wa anga wa Israel wa Iron Dome. Hakuishia hapo, Trump ametia saini maagizo zaidi ya kuwarejesha kazini wanajeshi waliofukuzwa kazi kwa kukataa chanjo ya Uviko na kuzidisha ukandamizaji mpana wa serikali juu ya mipango anuwai ya wanajeshi. Katika agizo jingine, Trump alidai kwamba mipango mbalimbali katika jeshi inadhoofisha uongozi, sifa na mshikamano wa vitengo na hivyo kuondoa makali ya utayari wa kutumia nguvu. Pia alipiga marufuku idara ya ulinzi na vikosi vya jeshi kutangaza kile alichokiita nadharia za wasio wa Marekani zinazopendekeza hati za waanzilishi wa Amerika zina ubaguzi wa rangi au kijinsia au kuendeleza majadiliano juu ya itikadi ya kijinsia. Wamarekani waliobadilisha jinsia wamekuwa wakikabiliwa na mabadiliko makubwa ya sera za utumishi wa kijeshi katika miaka ya hivi karibuni, huku tawala za kidemokrasia zikitaka kuwaruhusu kuhudumu kwa uwazi, huku Trump akisisitiza kuwaweka nje.
Mtandao yasemaje leo?
Kwenye mitandao ya kijamii kuna mambo mengi, na tutaanzia katika mzozo wa mashariki mwa Kongo bado unaendelea kufukuta, na kama unavyojua kwenye mitandao ya kijamii nako watu hawaachi kuonyesha mambo halisi jinsi yalivyo.
Kweli kabisa.
Huku kuna video inayosambaa inaonyesha madereva wa Kitanzania ambao wamekwama katikati ya mapigano wakijificha kwenye eneo kama godown, na kadri mirindimo ya silaha nzito ikizidi kusikika na hofu kwao inazidi kushinda ujasiri.
Umesema madereva wa Tanzania.
Lakini kando na video hiyo ambayo imezusha mjadala, kuna video nyingine ambayo inamuonyesha askari wa Kongo akiwa anatoa wosia wake wa mwisho baada ya kupigwa risasi. Kwenye video ameonekana akiongea huku akitokwa machozi, na mnukuu tatu kama utaniruhusu.
Endelea.
Anasema: "Wapendwa marafiki, nimejificha, nimejeruhiwa na risasi, nipo kwenye hali mbaya, risasi zinaendelea kurindima. Tafadhali angalieni familia yangu, mafao yangu yapelekwe kwa familia yangu." Mwisho wa kunukuu. Sasa kwa mujibu wa video hiyo, huyo walimwita shujaa wa Kongo alipoteza maisha muda mfupi baada ya kufikiwa na waasi wa M23.
Naam. Mambo ya kuhuzunisha kwa kweli.
Maoni ni mengi.
Watu wanasemaje?
Kuna huyu anaitwa Zahara Choice anasema nasikia moyo wangu unazizima kwa majonzi, ni Waafrika ndio wanatoana uhai. Lakini kuna Neema Mari anasema ni wanapataje nguvu ya kuvuka mpaka kutoka nchini mwao na kwenda kupigana katika ardhi ya ugenini? Mataifa ya magharibi yanacheza mchezo mchafu hapa. Lakini kuna huyu anaitwa Christina Jafet anasema nasikia ghadhabu kuangalia video za Kongo, hasa ninapokutana na watoto ama askari waliochoka baada ya mapigano ya miezi kadhaa.
Inatatiza kwa kweli, lakini mbali na Kongo, mengine labda.
Inatatiza. Mengine tuingie nchini Tanzania ambapo msomi, mwanasiasa na waziri wa zamani Profesa Anna Tibaijuka amezusha mjadala mpana kwenye mitandao ya kijamii, hasa katika mtandao wa X baada ya tangazo la serikali ya Marekani kuonyesha nia ya kusitisha misaada kwa Afrika.
Anasemaje?
Ameandika kwamba Wizara ya Afya pamoja pengine hata na Umoja wa Afrika kuna haja ya kujadili kuhusiana na suala zima la vidonge ama dawa za kuongeza kinga mwilini, kwa sababu amesema hapo hilo ni eneo miongoni mwa maeneo ambayo yanaweza yakaathirika pakubwa.